Je, media ina misinform ama inatupa uhalisia wa mambo? Zilikuwa hivyo wajumbe wenzangu? So mimi mahali penye nina shida na waziri the expert ni kwamba huu ujumbe wote wakati tu alichukua hatamu za uongozi, na nimesema hapa mwanzo, angetuambia kwamba kuna dosari katika hiyo mambo ya masuala ya capitation. Kwa nini? Inaweza kuwa hata ni mbinu fiche ambayo ametumia kwa sababu kuna forces huku na huku nje inamsukuma kuboroga serikali ili serikali Rais Ruto aonekane hafanyi kazi. Kwa hiyo inaweza kuwa ni mbinu fiche atumie hiyo, sababu kumekuwa na free primary and secondary education, si ni kweli? In day schools. Leo hii utaamkaje useme kabisa tumeshindwa, tumelemewa, ili hali rais wetu mtukufu William Samoei Ruto aliahidi ya kwamba no student atatumwa nyumbani akiwa day school wakati kuna elimu ya bure. Kwa hiyo ninamuomba John Mbadi asisikize na asifuate ushawishi wa wale ambao wanataka kuangusha serikali, wa wale ambao wanataka wale experts walioletwa na Raila Odinga kuonekana ya kwamba hawafanyi kazi. Ndio kuna some malls ambazo wanachimbua chimbua ili serikali ionekane iko na dosari, lakini namuomba Rais Ruto asimame kidete, hata kama expert yule ambao tumedhaminia na wizara ya fedha ataanza kutumika na wale ambao wanataka kuiangusha serikali, afungue macho na awasikize wakina Kimani Ichung'wah, awasikize wale advisors ambao Mbadi akianza kusema pesa haipo, tutafute tena Raila alete tena expert mwingine ama tuweke mtu mwingine ambaye tutasimamisha uchumi wa nchi, tutasimamisha elimu, manake ni uti wa mgongo wa taifa hili, na sekta zote inafaa serikali isimame mpaka vile Rais Ruto aende miaka yake 10. Asante.
Mike, Mike. Leta mic, leta mic. Speaker, naitwa Oria Tibim, natoka Siaya County. Incoming senator wa Siaya County. Pia mimi kama Oria Tibim, wacha pia mimi niseme dosari yangu mambo ya education. Nasikia watu wanakashifu Mbadi, CS wa education. My friend, nataka kuambia hivi. Kama kuna mtu ameshikilia mambo ya education kwa government ya William Samoei Ruto ni huyu John Mbadi. Na mimi nataka kuambia for free, John Mbadi sasa atoke hapo kwa sector ya education ya nini CS. Tolea, tolea. Hii mambo ni ngumu. Hii mambo ni ngumu ndugu yangu. Hii mambo tukiongelea hivi usidhani ni mambo ya rahisi. Imefanya Kenya iko na nini shida mingi. So tunataka kuambia John Mbadi ndio treasury wa education wa fedha. Ndio treasury wa fedha, si ndio? Na tunataka kusema hivi, John Mbadi anajua ni nini elimu. John Mbadi anajua elimu inaweza peleka mtu wapi. That's why unaona John Mbadi amekaa kwa kabineti yake na akasema ya kwamba mimi kama John Mbadi nataka mambo ya education ikuwe free both primary na secondary. Then wengine mavenene wengine wanaenda wanapeleka matako yao huko wanapinga. Unapinga nini? Unapinga kitu John Mbadi asha sign na bairo ya red ni ya nyekundu. Then wewe unakuja hapa, mimi yes support William Samoei Ruto, lakini kuna kitu kama imefanyika kitu mzuri nataka kusema ni kitu mzuri. John Mbadi anafanya kazi. Na hii ndio kitu tunaangalia sisi kama vijana. Kama unachukia mtu tusilete address hapa. Tuangalie uchapakazi ya mtu. John Mbadi sasa akitoka hapo kwa mambo ya treasury, my friend, Ruto kuna. Ruto kuna, mnaambia tu for free. So John Mbadi make sure mambo education ni kitu ikikujanga ni kitu serious. Ni kitu serious. Watu wasome free. Both secondary, public, private na boarding. Watu wasome free. Tunataka kusema hivi Wakenya wote. Yes, munajua vizuri hao watu wanatuchukia. Kwa sababu sisi sasa tumehold kitu kubwa sana nchi yetu ya Kenya. Mambo ya treasury sio kitu mtu yote anaweza hold, sio kitu yote inaweza pewa mtu hold ama aendeshe. Unaweza pewa Mkamba aendeshe mambo ya treasury? Hapana. Mkamba ni mtu anaweza pika chapo mzuri. Na uwezi pea Mkikuyu aendeshe mambo ya treasury. Ama Masai, Masai anajua kuuza ng'ombe. So hizo ni vitu uwezi. Jaluo wako na akili mingi. Akili imebeba degree, ma diploma, ma PhD ni Jaluo, ndio maana amelipelekwa hapo.
Lakini Ruto pia naona Ruto anadanganya watu. Ruto anasema eti sisi kama wananchi wa Kenya, Ruto ametutengea vitu mingi na hata akileta kutenga zingine bado tuwezi muamini. Anasema education anataka kuweka free. Wewe unaamini itakuwa free kweli? Unaamini itakuwa free? Ametenga majatenga. Ametenga. So sisi tunaambia William Samoei Ruto, fanya kazi properly. Ndio hapo 2027 tuone venye tutabagain. Mambo ya education ukicheza nayo hatutaleta mchezo. Ndio utaenda for free baba, utaenda one term. Tunataka watu wanaweza chapa kazi. Ruto ni one term. Hii ni mchezo tutaki hapa bwana. Kama huwezi endesha mambo ya education, Ruto ni one term. Mimi naambia for free. Hakuna venye unaweza sema Ruto hawezi enda, na wewe kama kijana uko hapa, baridi na kukula hapa, unaniangalia hapa, unateseka hapa, then wewe unasema Ruto hawezi. Ataenda. Hakuna ataenda. Wewe kwani unajui wewe hujui mali Ruto anatoka?
Osigoi.
Ataenda kwenu. Wacha aende kwenu. Kama unaniuliza ataenda wapi, si aende kwenu. So mimi nataka kuambia mayouth 2027 baba, tuchanuke. 2027 kama Ruto atafanya kazi hapa katikati, tutaona tunaweza muacha aende tena. Lakini kama hajafanya kazi, ataenda nyumbani. Usiniulize niko wapi, niko Nairobi. Niko Nairobi. Wewe unauliza niko wapi, wewe huoni niko Nairobi? Si hapa ni Jacaranda. Utapangwa. Lazima ujue venye unacheza siasa ndugu yangu.
Kabisa.
So, mimi nasema hivi ya kwamba Ruto, chapa kazi. Time najua tunafaa kukupea time. Yes, time tushakupea. Chapa kazi tuone umechapa kazi yako imefika wapi. Or else tutabadilisha akili yetu. Kwa sababu watu wenye wako kwa opposition tunaona wanatupima akili. Gachagua alienda Amerika, ameita tu Wadhokoi, Mudhokoi. Sijaona kabila ingine hapo. Mtu mkabila ni Gachagua. Kabila kabisa. Hajaita hata Masai hapo kwa meeting yake. Hajaita hata tribe ingine. So sisi tunataka mtu ana self interest. Tunataka mtu anaweza endesha hii nchi yetu ya Kenya. Na ndio maana tunasema sisi kama mayouth 2027 kama ni interest yenu, better shetani unajua kuliko ule angel hujui. Inaambia better shetani unajua kuliko angel unajua, hujui. Si ati nimeruka. Nimeruka nini? Muache kuweka mdomo kwa mtu. Sijaruka. Nimesema better shetani unajua kuliko angel hujui, ndugu yangu. So tutoe Ruto tuweke Gachagua. Hiyo itakuwa sisi ni wapuzi wa kumbafu sana. Tuwezi kukuweka wewe Gachagua. Mtu kabila sana. Matiang'i. Matiang'i mwenyewe mimi siamini Matiang'i, dikteta. Wewe ushaona Matiang'i akicheka? Au ushaona? Na akicheka uko down. Matiang'i akicheka tu nge, uko down. Ati ukuje Matiang'i ni president, ukuje hapa ati Matiang'i fanya kazi, kesho yuko. Tunataka watu wanaweza tupea freedom. Na hiyo freedom must come. Na wale maviongozi tunaona wanaweza tuendeshe hii nchi. So tunasema 2027 sisi kama mavijana mayouth tumejipanga. Kama Ruto hajafanya kazi vizuri ataenda nyumbani. Hatuta sympathize na leader yote. Tunataka wale wanaweza fanya kazi, wanaweza oversight nchi yetu ya Kenya. Asanteni sana.